Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Tumeamka salama, tupo kwenye maskani yetu pendwa ya station. Naam, lete habari mzee.
Mnaitwa wazee wa supu.
Wazee wa supu. Hatuna dogo sisi.
Sasa goli moja tu ng'ombe wote wale.
Kila furaha, unajua furaha ishapitiliza. Alafu hiyo furaha umeipata kwa nani? Lazima ufanye mambo kama yale.
Au sio?
Na supu sisi hii ni continuation. Kila jambo litatokea.
Mwendelezo.
Unajua Yanga tuna vitu vimoja. Tuna kera, tuna sifa, umenielewa? Yote hao mangapi hao?
Mawili.
Tuna nahau.
Nao wanazo Waswahili, kwa wenyewe ni Waswahili.
Ko siku tukileta taji la Afrika basi bara lake itakuwaje shehe wangu? Kwa ile ni continuation. Tumejiwekea hivyo. Lete maneno.
Kwako mchezo dakika zote 90 uliutazamaje? Wapi ambapo palikuwa bora, wapi palikuwa dhaifu, na kiujumla mchezo kwako uliutazamaje?
Mchezo ulikuwa mzuri aina yake. Ndugu zetu wamekuja kwa mwemko. Dakika za kwanza za kipindi cha kwanza walikuwa na kasi kubwa ambayo baadaye ikaja kuwa kosti, kwa sababu unapocheza na Yanga ukikosa kuwaheshimu basi nafikiri kitakachotokea. Ila ni wapongeze, wamepunguza magoli. Kwa maana gani? Dakika 15 mpaka 30 za kwanza Simba wanaonekana wana dominate mpira, lakini Mwalimu Gamondi master mwenye professional yake akawasoma, na ukiangalia tuna wachezaji ambao wanaweza kuamua mchezo kwa dakika zote. Umeona bwana, mwisho wa siku kipindi cha pili maamuzi yakanani. Japokuwa nilijilaumu sana tulivyokosa zile attempt karibuni ngapi. Ukimwangalia kama Aziz Ki alikuwa kidogo yupo kwenye nani, lakini mwalimu akamchelewesha kutoka, lakini all in all quality imekuja ikaamua. Yes.
Kwako mchezaji gani ambaye alikukosha zaidi ama unaweza kwamba man of the match kwa upande wa timu yako na kwa upande wa Simba?
Kwa timu yangu watu wawili nitampa Max pamoja na Diarra, kwa sababu ukiangalia kuna saving ambazo kafanya Diarra, yani ndio utajua kwa nini yule tulimuita screen protector. Umenielewa bwana? Hii ndio niliwaambia Simba kumpa huyu nani kipa wenu wasifu kabla ya kuonekana itawagharimu. Unaona sasa hivi leo anapewa lawama. Mlimuita Spider afu bado Spider yenyewe hatujauona. Matokeo yake ndio yale. Kuna saving moja alifanya yeye na Ateba. Umenielewa? Diarra kukosa kutokea na kuwa makini kumwahi katika mguu. Ilikuwa tayari sasa hivi tuko slow. Sijui umenielewa? Lakini saving ya ameifanya bora sana, umeona bwana, katika kipindi kigumu. Kwa hiyo man of the match kwangu mimi watakuwa wawili, Diarra pamoja na Max.
Upande wa Simba?
Upande wa Simba, I say bado, kwa sababu nikichukua timu kwa walioifanya, kwa sababu energy kubwa wametumia ujue. Umenielewa bwana? Upande wa Simba mimi siwezi kumpa mtu zaidi ya kuwasifia tu kwa kupunguza magoli basi.
Twende tukakitazame kiwango cha Yusuf Kagoma. Baadhi ya mashabiki wa Yanga baada ya ile mechi wakasema sisi tulimjua huyo ni pancha, trip shamba, trip garage, ndio maana tumewaachia.
Wako sahihi kwa sababu gani? Huwezi kuwa bora kama hujacheza na Yanga. Huwezi kuwa bora kama huja compete na Yanga. Hata kipa wao nilimwambia awe kipa bora mpaka azizuie missile blockbuster za Stephane Aziz Ki au Shehani Rashid yule bwana mdogo wetu. Umeona bwana? Walimpa sifa mwanzoni, matokeo yake alikadhalika kwa Kagoma hivyo hivyo. Umeona bwana? Uzuri wako na ubaya wako, cheza kwanza na Yanga ndio tutakujua wewe una uzuri wa namna gani. Lakini pia wanaompa lawama kocha nani, I mean referee, wanakosea. Kuna baadhi ya makosa aliyafanya, lakini mwisho wa siku akaequalize. Makosa yametokea both side. Kilichotokea juzi ni kama kwenye nani, not derby, ni kama kwenye boxing.
Dabi ile ya ngao. Boxing.
Boxing ukishatoa draw na mtu opponent nyumbani kwake lazima atapoa yule. Simba ili kelele zingezimwa, wangempiga Yanga. Sasa wewe kushinda hujashinda, maana yake leo hii unaanza kuzoea Kayoko, sio kafanya nini? Kuna lawama tatu unaona zinatoka Kayoko, sijui yule kipa wao amekuwa duka, leo hii ameshakuwa duka. Mtu hata watu hajawajua. Kwa hiyo mpige mtu KO kama kwenye boxing. Hapo hamna lawama tena, huwezi mtu kupendelewa wakishamwona mtu kalala chini. Sasa Yanga kwa quality yake amekupiga KO. Alafu kimya, watu wanakunywa supu.
Chama ni kama ameingia dakika chache sana, lakini ghafla amekuwa gumzo baada ya dakika zote 90 kutamatika.
Unapomtaja Chama niliongea kuna wasifu wa aina tatu au mbili. Kwanza, mtu mwenye experience na exposure ya michezo mikubwa ukiachilia, na ndio maana tulimsajili kwa target hiyo club bingwa, kwa sababu amecheza club bingwa karibuni 4 kwa 5, si ndio? Kwa hiyo ana experience kubwa, ana exposure kubwa, ana uwezo wa kuamua nani matokeo kwa muda wote. Mwalimu alichokifanya juzi Gamondi, mimi nilisikitika kwa sababu ukimwangalia kama Aziz Ki game ilimkataa kwa maana gani? Alikuwa anachomesha nyingi sana. Kwa hiyo ilikuwa mapema kufanya ile sabu, umeona, japokuwa sasa Chama kaingia dakika za jioni kafanya yale. What if angekuwa amechelewa? Kwa hiyo unaona tumeona magoli mengi ukiachilia yale ambayo tumeyafanyaje?
Tumeyakosa. Kwa hiyo unapomtaja Chama ni mchezaji ambaye ana experience na haya mashindano. Na ukiwataja Simba leo hii wana watu ambao mashindano yao bado ndio kwanza wana nani sasa hivi. Yes.
Sawa bana, mjadala mkubwa kwa sasa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hasa nadhani ni mjumbe wa kamati ya usajili, si ndio? Kama nitakuwa nimezungumza vizuri.
Ndio.
Crescentus Magori, baada ya kauli yake baada tu ya mechi kuisha, kauli aliyoizungumza, kwanza aliposti picha ya golikipa wao kwa maana ya Musa Kamara na akaandika mara tatu kwamba Kamara, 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 nimekuita mara tatu.
Yes.
Akasema tutakwenda mpaka kona Gine, lakini hii tutaona itakapoishia. Ukisoma kwenye ujumbe ama ukisoma kwenye message, watu ambao wamecomment pale wengi wamemkosoa, ikiwemo wanasimba wenyewe, kwa maana kwamba yeye ni kiongozi na wapo waliomhoji kwamba yeye ndiye aliyewasajili wale wachezaji.
Yes, yes.
Kitendo cha kumtuhumu Kamara kwa alicomment pale kwamba mpira ambao ulikuwa unatoka nje wewe una force kurudisha ndani, hii lazima tutaiangalia na tutaona inakoishia. Huu ndio mjadala ambao umekuwa ni mkubwa sana. Mimi nataka kupata kwako kwa uchache sana, lakini pia mwanasimba, kwa sababu tuko na wanasimba wengi sana ambao wametuzunguka hapa.
Yes, yes.
Wao wamesikia hiyo kauli, lakini tunataka tuwasikie kwa sababu wanawakilisha wanasimba wengi ambao hawapo hapa stesheni.
Yes. Yes.
Wao wamepokeaje hiyo kauli? Kwanza ni sahihi kauli ya kiongozi, alikuwa sahihi? Na kama alikuwa sahihi ni kwa nini? Na kama hakuwa sahihi ni kwa nini? Kwa sababu wapo wengi ambao wanatutazama. Kwa upande wako kwa uchache, labda tunataka wanasimba wazungumze.
Nashukuru sana Kajenjere kunipa nafasi hiyo, lakini pia kulidadavua hilo swala. Mimi upande wangu alichokifanya Bwana Magori kwa heshima yake na nafasi yake kwa Tanzania kama mdau mkubwa wa football na nafasi ambayo Simba wamempa, yani alichokifanya ni sawasawa kama baba ndani limetokea tatizo, mama analia na wewe mwanaume unalia. Ndicho alichokifanya Bwana Magori. Ameferi sana ile kauli kwa sababu kama kiongozi, yani wewe kauli ya kishabiki umeileta kwa kiongozi. Si umenielewa? Musa Kamara kama nilivyosema, nyinyi mmempa wasifu mkubwa kabla hajaanza kuonekana. Wasifu umeanza kumleva, tumewaambia yule sio goalkeeper, hata bora hata nani Aisha au yule mtoto nani Mpemba yule Ali Salim. Matokeo yake sasa mambo yashaanza kujidhihirisha, mnaanza kutafuta. Maana yake nini ninachokiongea? Kama kuna corruption imetokea. Sasa sehemu ya corruption kuna taasisi ambayo yeye ndo kazi yao kufanya hiyo kitu. Wewe kiongozi, baada ya kudadavua tena kwa by secret, viongozi kwa viongozi, unaongea kwenye public, ameferi sana Magori. Ameferi sana. Na hii ndo niliwaambia hata juzi alivyoongea Mo kwamba kuna watu wanahujumu, kuna watu wanaita fitna. Fitna zinatokea kwa sababu Simba imefanya vibaya msimu wa 3 wa 4. Yanga mbona hamna hiyo kitu sasa hivi? Kwa sababu mambo yanaenda vizuri. Engineer Hersi tangia atuambie sisi, mimi nikikosa ubingwa niulizeni mimi. Si akaja tukakosa ubingwa. Msimu unaokuja ikawa mpaka sasa hivi tunamuuliza kitu zaidi, watu tunakunywa supu.
Tarafatiaji.
Kwa hiyo Magori ameteleza na anatakiwa kuomba radhi mashabiki na mafansi wa Simba. Kama kiongozi, ile sio kauli mama ya kuzungumza tena kwenye public. Bora mngekaa komiti wenyewe kwa wenyewe mkajizungumza kwamba nini kimeendelea. Sijui umenielewa? Mlisema Simba maduka ameshatoa kina Chama. Kwa hiyo nataka kutuambia kwa kauli yako kama ameshakuwa duka. Yaani kwa goli, kwa movement kama ile ambayo mpira kapigiwa wa kifundi ameuputa. Umeona bwana, unataka kusema ile mazingira ya kirushwa? Magori yenye ukakasi wa kusema mazingira ya kirusha hayako namna ile. Kwa nafasi ya Magori na kwa position yake, na ni mwanasheria na mpira najua, amewakosea sana watu wa Simba.
Labda kwa kumalizia kuelekea mchezo wenu dhidi ya JKT Tanzania ambao utapigwa pale dimba ambalo mmelizoea Azam Complex. Na ukifuatilia mechi za nyuma JKT pia wanao kwa namna fulani wameanza kuwa kama na mwendelezo mzuri wakiwa wanajitafuta katika ile piki yao ambayo wameizoea.
Mwanzoni nilisema na narudia tena kusema, dabi sasa hivi hamna, imezirisha juzi. Hatuna tena dabi.
Hamna?
Hatuna tena dabi na Simba wala Azam, kwa sababu kuna kipindi tulihamisha dabi kwa tumetoka kwa Simba tukawa na Azam. Kwamba tukaonekana kidogo hawa tunaweza kucompete nao. Nao wakawa kama mwembe wetu wa uani. Simba alikadhalika. Kwa hiyo kuanzia leo nasema dabi hakuna. Labda mtafutie dabi za nje ya nchi. Si unanielewa eh? Chengine gari ndio ishawaka. Pointi ngapi tushawapita Kashumita?
5.
Tuna pointi 15.
Mnaanza kutafuta, mlisema sijui mnaweza kuloga, sijui mnaweza kufanyaje, gari ndio ishawaka. Hapa tena mtamtafuta wa kumlaumu wa kumfukuza. Kama itakuwa Fadlu Davids, kama Mangungu juzi tumeona kapani kipale. Mpaka mtukana mwandishi.
Kwani ile tusi?
Usime tusi lile.
Mjinga tusi.
Wewe ni kuite mjinga sio tu, eti kachumita mjinga sio tusi.
Nikitaka
Huyu kasomea sheria, mjinga sio tusi.
anataka kuhalalisha upumbavu wa kiongozi.
Huwa
Kuwa ukweli. Sasa mtu anapokuambia kwamba mjinga, waandishi wa habari ambao wewe kiongozi unatakiwa utoe nasaha, utoe maoni au utoe maelekezo, unatukana mjinga, si sasa si hayuko sawa kabisa.
Yes. Siko sawa.
Na hili tuliwaambia kabla kwamba ili kuipima Simba ikiwa bora ikutane na Dar es Salaam Young Africans. Ni pale ambapo tunawageuza maforward kuwa mabeki.
Sawa sawa.
Sio, mnanifahamu mpaka hapo?
Sahi sahi.
Na uwezi ukiwezeka kiangazi, subiri masika, umpime fundi kama kawezeka vizuri.
Yes. Yes.
Sasa tumeanza, tuna point 15, tuna magoli 9 na tuna green sheet.
Na gari.
Na gari iko moto. Tumwambia na yule wa Singida asifungwe na yeyote, atusubirini sisi, tunamngoa pale juu, tunamrudisha huku chini.
Tunakaa nani?
Sasa hivi Simba nasikia hawana baridi tena, wamevaa singlendi. Maana huko chini kuna joto.
Shukrani sana.
Alafu kuna mtu aliyekaa hadi hapa, Bato hayupo hapa eh?
Bato hayupo.
Kuna mtu alisema toka kitu cha mpaka Mbagala. Nataka hiyo ahadi itimike.
Nani huyo?
Mnamjua, mimi sitaki nimtaje jina, nitakuwa nampa keki. Alisema Yanga ikitufunga nitaruka kichwa mpaka Mbagala.
Wewe unataka hadi itimie.
Aruke mpaka hapo Mivinjeni tu hapo. Mbagala mbali kama hajalisha.
Shukrani sana.
Asante sana bwana.
Sawa bana, kwa niaba ya wanasimba wengi.